بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Na hiyo ni mifano tunawapigia watu, hakika wao watafikiria. Katika kuimalizia aya hii, leo tuna kifungu ndani ya aya hii katika neno la mwisho la'allahum yatafakkarun, henda wao wakafikiria. Kifungu hiki kinatuwekea maudhui inayotupa jina kilio cha mimbari, kilio cha mimbari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa neno hili alilosema Mwenyezi Mungu, wa tilka al-amthal, na hiyo ni mifano, nadribuha linnas, tunawapigia watu, la'allahum yatafakkarun, huenda wao wakawa ni wenye kufikiria. Katika kitabu cha Tafsir al-Munir fi al-Aqidati wash-Shari'ati wal-Manhaj, juzuu ya 6 ukurasa wa 38, mjallad ya 6, lakini ambayo imekusanya juzuu ya 38 ukurasa wa 108, anasema katika neno hili wa tilka al-amthal wa hadhihi al-amthal, na hii mifano al-madhkura ambayo imetajwa, nadribaha, tunaipiga mifano hii lijamii, kwa wote. Mifano hii tunawapigia wote kulingana na suala la juzi. Je, mifano hii wamepigiwa Waislamu peke yao ama na wengineo? Hapa Dr. Wahba Suhaili anatafsiri akieleza ya kuwa nadribaha, tunaipiga hiyo mifano lijamii, kwa wote, la'allahum yatafakkarun, huenda wao wakawa ni wenye kufikiria. Fima yajibu alayhi, kwa mambo ambayo ni wajibu juu yao, atafkir, kuyafikiria. Hapa twajengewa hoja tayari ya kuwa kama Waislamu wafaa wawe ni watu wa kufikiri.
Spain ni nchi ya Kiislamu. Ikawa daula zote za miminikia, dola za kutoka upande wa Europa zote za miminikia Spain, kwa namna ya elimu ilivyokuwa imekuwa. Namna nyingine tunaona Syria ilivyokuwa imeendelea kielimu na uvumbuzi, namna ilivyoendelea Iraq, ambapo tarehe mpaka leo yatueleza kuwa namna ilivyokuwa Baghdad, japokuwa aada wakafanya walioyafanya kusudi kuporomosha na kupoteza tarehe ya Kiislamu na maendeleo yake. Lakini Waislamu ni mufakirini, na wakifikiria Waislamu huleta manufaa zaidi kuliko mwingine yoyote, kwa sababu Muislamu akifikiria hufikiria huku akiwa na takwa, na mtu akiwa na takwa, Mwenyezi Mungu amesema wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Mungu na Mwenyezi Mungu atawafunza. Sasa tuambiwa lao watafikiria kwa mambo ambayo ni wajibu juu yao kufikiria, fihi, ndani yake, liyattaidu, ili wachukue mawaidha, liyattaidu bilmawaidh, wachukue mawaidh, wayasjiru bizawajir, na wajikemee kwa makemeo. Yani mtu aisome Qur'ani aielewe, aiangalie mifano kisawasawa, basi atachukua mawaidha kutokana na Qur'ani na atajikemea mwenyewe kutokana na Qur'ani. Yatosha tu lao mtu atakuwa ni mwenye kutoa waadhi, kisha yeye hafanyi yale anayolingania. Kila akipita katika aya ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi mlioamini, kwa nini mwasema msiyoyafanya? Ikiwa ni mwenye kuzingatia, bila shaka atajikemea yeye kwanza. Kwa nini mimi niwaambie watu wafanye, mimi sifanye? Kwa nini mimi niwaambie watu waache, kisha mimi niwe sitaacha? Kwa hivyo wawe ni wenye kufikiria na wawe ni wenye kuchukua mawaidha kutokana na mawaidha yaliyomo ndani ya Qur'an. Ndipo pia akaleta istidlal akisema kwa aya nyingine, walau anna qur'ana suyirat bihi aljibal, lau ingekuwa Qur'ani wamepelekewa majabali, au qutiat bihi al-ard, au ikawa imepewa kipande cha ardhi, au kullima bihi al-mauta, balillahi al-amru jamia. Kwa maana ya kuwa hii Qur'ani umeletewa wewe mwanadamu, leo ingekuwa ameletewa jabali au imepewa ardhi, ungeona kazi iliyotendeka katika ardhi na ungeona kazi iliyotendeka katika majabali, namna walivyoibeba Qur'ani. Asema ay la kana hadha alquran, ingekuwa hii Qur'ani imefanya kazi kwa viumbe hawa waliotajwa. Kisha ndipo twaja katika mimbari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukienda katika risala iliyopewa jina Silsilatul Adab Ash-Shar'iyya, silsila ya adabu shar'iyya, ukurasa wa 4, asema adabu al-khutba, adabu za khutba, bab fi al-khutbati ala al-minbar, mlango unaoelezea khutba juu ya mimbar, likaunihi, kwa kuwa huko kuhutubu juu ya mimbar, ablagh, inafikisha zaidi, Fi mushahadati alkhatibi wassimai minhu, katika kumwangalia yule khatibu na kumsikiliza vizuri akiwa juu ya mimbar. Huwa ile mimbar, yule aliyoko juu ya mimbar yuwafikisha zaidi, na mwenye kusikia yuwasikia vizuri zaidi pindi anapoangaliwa na wale waliokuja kusikiliza khutba. Fi Sunan Abi Daud, imekuja katika Sunan Abi Daud an Ibn Umar, hadithi ikipokewa na Ibn Umar radiyallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume rehma na amani zimfikie, lamma badana, alipokuwa ametia mwili, alipokuwa kidogo mwili umekuwa mzito, qala lahu Tamimu Dar, alisema kumwambia yeye Tamimu Dar. Tamimu Dar ni sahaba katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiye yule aliyemtolea stori Mtume ya Masihi Dajjal. Ni katika masahaba waliomuona Masihi Dajjal, lakini hatutazungumzia kuhusu Masihi Dajjal tu, mjue katika masahaba waliomuona Masihi Dajjal, Tamimu Dar ndiye aliyekuja mueleza Mtume baadaye vile alivyomuona na yale mazungumzo walozungumza wale walioko pale pamoja na yule Masihi Dajjal. Asema Tamimu Dar akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala attakhidhu laka mimbara, je, sikutengenezei wewe mimbar? Waonaje Mtume nikikutengenezea wewe mimbar? Ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Yajma, mimbar ambayo itakukusanya wewe mzima, au yahmilu, au itabeba a'dhaaka au idhamaka, ambayo itabeba mwili wako wote, mifupa yako yote, yani wewe utakuwa juu yake. Qala, akajibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, bala, kwani ina maana ndiyo tengeneza. Fattakhadha lahu mimbara, akamtengenezea mimbar marqa, ambayo ilikuwa na marqa, yani vidaraja, marqataini, iliyokuwa na vidaraja viwili. Kwa riwaya nyingine inasema iliyokuwa na vidaraja vitatu. Hapa faida anayoeleza mwenye Fathul Bari asema, rajaa al-Hafidh, amerudi katika kuielezea tarikhi al-Hafidh Ibn Hajar, anna tarikha sun'a al-mimbar, ya kwamba tarikhi ya kutengenezwa mimbar ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kana fi sanati tasi'a, ilikuwa ni katika mwaka wa 9 min al-hijra, kuanzia kuhama Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hiya, na huo mwaka, as-sanatu allati, na ndiyo mwaka ambao aslama fihi, alislimu ndani yake Tamimu Dar. Tamimu Dar. Hapa kwanza tunarudi pale pale, la'allahum yatafakkarun, henda wao wakawa ni wenye kufikiria. Masahaba walikuwa ni viumbe wenye kufikiria. Alipoona kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mimbari ile anayotumia ya kigogo cha mtende kuna usumbufu kidogo, inamtaabisha kidogo, ambayo ilikuwa ni kupanda kisha ashikilie ule mti. Ndio kaona wengine mpaka leo wanao ule mti, baada ya kupanda mimbar huwa wameushikilia. Hili kwa Tamimu Dar lilikuwa limemtia fikra ya kuwa wata tumsahalishie Mtume, kwa sababu kusimamia kigogo kile Mlango ulioko ushaliwa na mtwa, kwahitajika mkini. Ikiwa ni kuzungumza na watu au ni wewe kuleta kile kitu, unafanya kitu kama kile, ukaleta kitu cha maendeleo. Tusome katika kisa hiki na maneno ya Tamim Dar kwamba tuwe ni watu wenye kufikiria kama alivyosema Mwenyezi Mungu, la'allahum yatafakkarun, henda wao wakawa ni wenye kufikiria. Umeona pengine pamoja msikitini. Sasa jamani, tuleteni fikra, tutafuteni semiti, tutafuteni mchanga, tutafuteni nafundi, tuzidi. Ni mifano ambayo twaileta ili Waislamu wawe ni wenye kufikiria, waangalie hawa wamemfikiria kiongozi wao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawakuwa hapa peke yake. Angalia safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amelala juu ya mkeka, amelala juu ya mkeka, akiamka ikawa mkeka umetoa alama katika mbavu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lile moja kwa moja fikra zao maswahaba walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala nattakhidhu laka firasha, hatukutengenezei angalau firash, tandiko la kisawasawa ambalo wewe utalala, hutapata maumivu yoyote, hutapata athari yoyote. Kuonyesha walikuwa na upeo wa fikra na walikuwa na upendo na sikitiko kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, la, sisi na hii dunia ni kama mfano wa msafara ambao umekuja ukafika katika mti, ukafika katika mti wenye kivuli, msafara ule ukapumzika katika kile kivuli. Baada ya kupumzika wakaondoka, wakauacha mti na kivuli chake. Ndiyo mfano wetu na dunia. Lakini lazima Waislamu wakae na nini? Fikra. Wakae walete fikra, watafanya nini ili Uislamu usonge mbele? Watafanya nini ili wapambane na umaskini? Watafanya nini ili wapunguze zina? Watafanya nini ili mayatima waishi sawa? Watafanya nini ili wajane waishi kama wanavyoishi wengine walivyoolewa? Ni mambo ambayo yatakikana. Mwenyezi Mungu aliposema la'allahum yatafakkarun, waambiwa sisi wenye akili, wenye kuufahamu Uislamu, wenye kuisoma Qur'ani, tuisome, tufikirie, tujue ni lipi litakalotusogeza mbele na wengine wawe nyuma yetu. Waislamu si watu wa kuwa nyuma, Waislamu ni watu wa kuwa mbele. Waislamu si watu wa kuiga kwa wengine, Waislamu ni watu wa kuigwa na wengine. Tusikae sisi kazi yetu ni kuiga miharisho. Hata ndicho tunachoiga, tuiga miharisho, kuvaa suruali chini ya makalio. Wanawake waiga kutembea uchi, tena majina tofauti ya nguo tofauti za mipasuko pasuko, matumbo wazi, mapaja wazi. Ati hayo ndiyo tunayoiga. Sisi si wa kuiga, sisi ni wa kuigwa. Tufikirie sisi ya manufaa, watu watuige, sio watu wafikirie ya kuharibu kisha sisi tuige. Tuweni makini Waislamu. Maneno haya twaambiwa, tumepigiwa mifano, tuwe ni wenye kufikiria. Lazima Waislamu wawe mufakirini. Vipi watawachangamsha vijana wao Katika kuleta maendeleo. Vipi watatambua vipawa katika jamii zao? Liqaumi yatafakkarun, lazima watambue vipawa vya watoto wao. Vimejaa vipawa, lakini zimekuwa zalaliwa na kukaliwa. Mwishoni ndipo pale vijana mara wapotea katika unga, katika ulevi, katika wizi, katika nini. Lazima tukaeni chonjo, tuchunguze kila aina ya vipawa katika jamii yetu, tuweze kuzikuza. Tufikirieni tuzikuze vipawa. Ikiwa masahaba waliweza kufikiria haya na mengine mengi wakaleta maendeleo, sisi twaweza pia, kwa sababu hata mengi unayoyaona ya maendeleo usione kwamba ati yameanzwa na wengine, yameanzwa na Waislamu, yameanzwa na Waislamu. Kija katika uvumbuzi wa saa imetokana na Uislamu, uvumbuzi wa ndege ilitokana na Uislamu, na mengi na mengi. Hata katika masomo mnaona haya haya kina hesabu na nini, mpaka kuna jina katika hesabu topic inaitwa algebra, si hili ni jina la Uislamu, lakini wakalitemka hivi likawa limefinikika, limefinikika bila kujua, lakini ni Muislamu ndiye aliyeleta hili. Sasa ni kuonyesha wazi ya kuwa Waislamu wakifikiria wanaweza kuleta maendeleo ya hali ya juu. Ziangalieni simu leo tumevumbuliwa hizi, lakini msingi wa simu ni Umar bin Khattab radhiallahu anhu, wakati wake alipoanzisha Albarid, mambo ya mawasiliano kaanzisha. Alipokuja Umar bin Abdul Aziz akapanua zaidi, yakakuwa watu wakaona kwamba haya ya manufaa, wasiokuwa sisi nao wakayapiga makamama, wakaweza nao kuvumbua mpaka wakaweza kuvumbua simu na vinginevyo. Lakini angalieni asli vyetu tusiviacheni. Watilka al-amthal nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Yatoka misikitini mambo kama haya, yatoka misikitini. Lazima misikiti isimame, iimarishwe kisawasawa, iwe iko tayari, imejijenga, iko sawa. Watoto wakipita mitihani yao wawe hata na nguvu ya kuwasponsa wale watoto ili wakuze vile vipawa vyao, na ndio watakuwa na imani zaidi kuwa hili lilifanywa na msikiti na mimi manufaa yangu nitang'ang'ana kurejesha katika misikiti. Isibakie misikiti kwamba twajaswali tukitoka. Liqaumi yatafakkarun. Haya, baada ya Tamim Dar kusema haya na Mtume sallallahu alaihi wasallam kukubali, angalia katika hadithi inaeleza sasa kilio chenyewe cha mimba. Wa thabata fi hadithi almutawatir, imethubutu katika hadithi ya Mtume ambayo ni mutawatir. Wanaosoma ilmu alhadith wakisikia kuwa hii hadithi almutawatir, akili zao kutua kabisa, huwa hawana tabu kuliko kusikia hadithi nyingine yote. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hawajajua kwamba iko kiwango gani, lakini wakisikia hadithi mutawatir huwa makini roho zao, ni kwamba hadithi imepokewa na watu wengi kabisa, wala hawawezi kuwafikiana kumsingizia Mtume katika jambo lile. Ni hadithi ambayo haina wasiwasi. Imethubutu katika hadithi mutawatir ya kuwa anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Jana tulisema kuwa mtende ndio uliochukua pati kubwa kujengewa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata zile pila za msikiti ilikuwa ni vigogo vya mtende, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ilikuwa kawaida yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akiegemea kigogo miongoni mwa vigogo vya mtende vilivyoko msikitini. Falamma wudi'a al-mimbar, pindi ilipowekwa mimbar, mimbar hiyo iliyotajwa na Tamimu Dari, awwalu ma wudi'a, mara yake ya kwanza kuwekwa, wajaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akaja Mtume sallallahu alayhi wasallam liyakhtuba, ili kuhutubu. Amekuja na mimbari imewekwa na kigogo kiko pale, ile ambacho amezoea kuhutubia. Akaja Mtume sallallahu alayhi wasallam ili kupanda hii mimbar, fajawaza aljudha, akaja akakipita kile kigogo cha mtende ambayo ilikuwa ni mimbari yake, ila nahwi almimbar, kwenda katika ile mimbari mpya aliyotengenezewa. Faqa'ada, akaja akakaa Mtume juu ya hiyo mimbari mpya. Dhalika hanna aljudha, Mtume kukaa tu katika hii mimbari mpya, kikaanza kigogo kutoa vitunu na sauti. Kigogo kile cha zamani kikawa kinatoa sauti na vitunu, kama inavyotuambia hanna al-mimbar, hanna al-judha, kikaanza kutoa sauti. Wajaala yainnu, na kikawa kinatoa vitunu. Unajua kuna hanna kule kutoa sauti na kuna kule kutoa vitunu, ikawa kutoa kigogo kinatoa sauti sampuli hii, kama yainu sabi, kama anapotoa kitunu mtoto akilia pale mashaki, akawa yualia, ikawa kigogo kinatoa sauti sampuli. Alladhi yuskat, mtoto ambaye huwa anatoa vitunu akilia na huku yuwabembelezwa kunyamaza. Vile anaponyamaza mtoto yualia na kutoa sauti, ndivyo kigogo kilikuwa kinatoa sauti. Kama kana yusma, kama kana yasma'u min adh-dhikri, kama kilivyokuwa kikisikia dhikri, wal wahi, na wahi indahu. Kumbe kulia kwake kinamlilia Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyekuwa akipanda pale na akitoa mawaidha juu yake, kigogo kinalilia mawaidha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar. Kigogo chalilia mawaidha yale ambayo Mtume alikuwa akitoa juu yake. Leo kimekosa kukaliwa na Mtume, leo kimekosa sauti ya Mtume kutoka juu yake. Allahu akbar. Kigogo cha mlilia Mtume, kigogo cha mlilia maneno ya Mtume, wanadamu wakimbia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa tilka al-amthal nadribuha lin-nas, hiyo ni mifano tuwapigia watu, la'allahum yatafakkarun, henda na wao wakafikiria. Ikiwa kigogo kinalilia waadhi wa Mtume, wewe wafaa ulie kiasi gani ukikosa waadhi wa Mtume? Wafaa ulie kiasi gani? Wafaa uwe na shauku kiasi gani? Na unaweza ukasikia mawaidha yatolewa pale ukaondoka bila ya kujali, pengine huna dharura, kando na wenye dharura zao, lakini ukawa huna dharura na ukaondoka ukayaacha na maneno yale yanayosema ni qala Allah qala Rasul. Wa tilka al-amthalu nadribuha.
Linnas la'allahum yatafakkarun. Hii ni riwaya moja. Riwaya nyingine ni riwaya iliyopokewa na Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, idha khataba, pindi akihutubu, yastanidu ila jud'i nakhla, huwa akitegemea katika kigogo cha mtende. Min siwari almasjid, kigogo chenyewe kilikuwa ni katika nguzo za msikiti. Falamma sunia almimbaru, lakini wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotengenezewa mimbar, wasawa alayhi, siku hiyo akaja akakaa sawa sawa juu ya mimbar, ittarabat, kile kigogo kilitikisika pale kilipo. Hii ni riwaya ya pili. Riwaya ya kwanza kilitoa sauti na vitunu. Riwaya ya pili yasema ittarabat, kilitetemeka na kutikisika kigogo hiko. Tilka saria, kigogo hiko, au tunaweza kusema nguzo hiyo. Kahanini annaqa, kule kutetemeka, kisha kikatoa sauti kama sauti ya ngamia. Sauti ya ngamia ni ile sauti ambayo inamtetemeka. Kule tumeambiwa sauti ya mtoto anayelia. Hapa riwaya inasema kama sauti ya ngamia katika kule kutikisika kwake kigogo. Hatta sami'aha, mpaka wakasikia ahlul masjid, watu walioko msikitini. Fanazala ilaiha, Mtume akashuka juu ya mimbari ile mpya kwenda katika kile kigogo. Fanazala ilaiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akakiteremkia hiko kigogo. Alipokiteremkia, fa'tanaqaha, akaja akakikumbatia. Toka katika mimbar akaja mpaka katika kigogo akakikumbatia, ili kukinyamaza, ili kukiliwaza. Fasakatat, kikanyamaza. Hadithi hii iko katika Sahih Sunan An-Nasai, na ikiwa utaihitaji zaidi nenda ukaangalie hadithi nambari 1395 utaipata hii hadithi. Mtume akashuka kwa kusikitishwa na kilio chake, akaja akakikumbatia kigogo. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa hapa ndiyo yatakanawe utulize bongo yako. Mtume asema katika riwaya nyingine, lau lam ahdhinhu, lau mimi sikuja nikakikumbatia na kukibembeleza kama mtoto. Tunajua vile mama au baba akiwa mtoto yualia namna anavyombembeleza, na kama Uswahilini na katika makabila wengine kila mmoja ana nyimbo zake za bembelezi, zile kubembeleza watoto. Pengine mama ukesha usiku mzima akawa yuwambembeleza mtoto mpaka akafanyaje, akanyamaza au akalala. Sasa Mtume asema kwa kigogo hiki namna kilivyokuwa kikilia, lau lam ahtadhinhu, lau mimi sikushuka nikaja nikakibembeleza, lahanna, kingeliendelea kulia ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. Liweke akilini, leo kigogo kingelilia mpaka siku ya Kiyama kukosa nini? Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sijajua sunna hata moja ya Mtume au sijaongeza neno hata moja la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine unazijua hadithi 10 au unazijua 20 au 100 au 1000, pengine ukakaa mwezi, miezi miwili, hata mwaka ukawa hujajiongezea hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au hujajiongezea tafsiri ya aya moja katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Roho yako yakwambiaje wewe kama Muislamu ambaye umeambiwa liqaumi yatafakkarun au la'allahum yatafakkarun, roho yako yakwambiaje ikiwa kigogo aliyetuambia ni Mtume laana kingeliendelea kulia ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama? Wa fi riwaya Sahli, na katika riwaya ya Sahli bin Sa'd ibn Na'im asema kuwa qal faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema ala ta'jabuna min hanini hadhihi alkhashaba, hamstaajabu na kushangaa nyinyi na kilio cha kigogo hiki au kilio cha ubao huu? Fa aqbala an-nas, wakaja watu. Angalia riwaya nyingine sasa yatufafanulia zaidi kwamba aliyekuja pale si Mtume peke yake wakati kigogo kile cha mimbari kikilia. Mtume amekuja amekikumbatia na kukiliwaza, na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaja wakakiringiza. Nini? Kulluhum, wote wanachokitaka ni kuwa kitulie, wakiliwaze na sikitiko walilokuwa nalo kama alilokuwa nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kigogo chenyewe kusikitika. Faaqbala an-nasu alaiha, wakaja watu katika hiko kigogo. Fasami'u, wakasikiliza an haniniha, sauti yake, hatta kathura bukauhum. Na hapo walipokuja na Mtume akinyamaza na kinaendelea kulia hakijanyamaza, fakathura bukau, wakawa wengi wenye kulia, wote walia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wametambua kuwa hiki kinamlilia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinalilia nini? Mawaidha ya Mtume sallallahu alaihi, mpaka wakahisi kwamba sisi tayari kinatushinda kigogo, mimbari inatushinda, yalilia mawaidha, sisi twafaa tulie vipi? Wote wakaangua kilio, walia kama kilivyolia kigogo. Fakathura bukauhum, kikao kilio chao kikawa kingi sana, msikiti ukawa umejaa vilio. Allahu akbar! Hivi ndivyo inavyotakikana watu waifikirie Qur'an, watu waitumie Qur'an, watambue kwamba Qur'ani athari yake ni ipi. Tusije tukashindwa na vigogo, tusije tukashindwa na miti. Kana Hasan al-Basri, mwanachuoni Hasan al-Basri alikuwa idha hadatha bihadha alhadith, tabia yake alikuwa akizungumzia hadithi hii, pindi akizungumzia hadithi ya kigogo cha mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqul, alikuwa husema ya ma'shara Leo au kuanzia leo sitogusana tena na Mtume. Ndiyo Hasan al-Basri anatuambia kuwa jamani, kigogo au ubao walia kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, shauqan liqaihi, kwa shauku ya kupambana naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa antum ahaqqu, nyinyi ni haki zaidi, an tashtaqu ilayhi, muwe na shauku ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasan al-Basri anatuambia sisi ni zaidi tuwe na shauku ya Mtume. Taban ni zaidi tuwe na shauku ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lianana ma raainahu, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi hatukumuona. Wa huwa ishtaqa ila ru'yatina, naye alikuwa na shauku ya kutuona sisi. Hatta qala, mpaka aliposema siku moja, wadidtu law anni raaitu ikhwani, natamani lao mimi ningekuwa ni mwenye kuwaona ndugu zangu. Huyo ni Mtume. Wewe wasemaje kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hal tashtaqu ila ru'yati, umekuwa na shauku ya kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam? Umekuwa na matamanio ya kutangamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nilipopona yule sahaba mmoja anaye alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja yuwasikitika. Mtume akamwambia, mali araka hazina, kwa nini nakuona wasikitika? Akamwambia, ya Rasulullah, hivi leo wewe uko hapa wakaa na sisi, wazungumza na sisi, kesho yaumul qiyama wewe utakuwa katika Jannatul Firdaus, sijui mimi nitakuwa wapi ya Rasulullah, sijui tutatangamana na wewe kama hivi nilivyotangamana na wewe. Shauku, sijui ikiwa nitatangamana na wewe kama nilivyotangamana na wewe katika kikao hiki. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, fa'inni ala kathrati sujudi, ikiwa una shauku kweli ya kutangamana na mimi kama ulivyotangamana na mimi hapa, kesho ya Kiyama una shauku hiyo, basi nisaidie kuwa wewe utaswali sana na kuhakikishia utatangamana na mimi. Hili ni moja Mtume alilompa hakika sahaba wake. Ikiwa sahaba amepewa hili la uhakika, na sisi kufanya nini? Ni kung'ang'ana tukasali kisawasawa kwa shuruti na arkani na mengineyo yote yanayotakikana, kuwa tuna shauku ya kupambana na nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hayo ni maneno ya Hasan al-Basri, na kumenakiliwa ya kwamba Abi Hatim amezungumza katika Manaqib Shafi'i, katika mambo ya ubora na ya fadhila ya Imamu Shafi'i, yani kitabu ambacho kimeeleza Manaqib Ash-Shafi'i. An Abi Abu Hatim akipokea kutoka kwa babake, an Amr bin Sawad, akipokea kwa Amr bin Sawad, an Shafi'i, na Amr bin Sawad maneno haya.
Wameshindwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Hatim anasema aliposema Imamu Shafi maneno haya, qult faqult, nikasema mimi u'tiya Isa ihya al-mauta, ihya al-mauta, u'tiya Isa ihya al-mauta, Nabii Allah Isa amepewa kuhuisha waliokufa. Wanasema kuwa Muhammad ndiye aliyepewa bora zaidi kushinda mitume wote, basi Nabii Allah Isa kapewa kitu kikubwa. Ewe Imamu Shafi, kitu gani? Amepewa miujiza yake ya ihya al-mauta, kuhuisha waliokufa. Imamu Shafi qala, akasema ikiwa Isa kapewa hayo, utia Muhammadu, basi kaa ukijua amepewa Muhammad hanin aljudha, hanin aljudha, amepewa sauti ya kigogo cha mtende, hatta samia sautahu, mpaka hatta sumia sautuhu, mpaka ikasikika sauti yake. Fahadha akbaru min dhalika, hili ni kubwa kushinda hilo. Ni kubwa vipi? Ukiliangalia ni kubwa kweli, kwa sababu huyu mait alikuwa hai, kwa hivyo ni kurudi katika hali ile ambayo ni ya kawaida. Walakin aljudha, lakini kile kigogo hakikuwa kikizungumza, hakikuwa kikizungumza wala hakikuwa na sauti. Kwa hivyo Muhammad kapewa sauti ya kigogo cha mtende ambacho hakikuwa na sauti. Siku hiyo watu wote wakasikia. Allahu Akbar! Mambo makubwa. Tukizisoma aya kila tukimakinika tutaweza kupata faida kubwa. Hebu angalieni hii aya, leo ni siku ya ngapi tunakwenda nayo? Na leo tunaimalizia, sio kwamba ati maarifa yake ndiyo yamekwisha. Kuna wengine wanaweza kutoa mengine zaidi na zaidi ya haya tuliyozungumza. Watilka al-amthalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Ndipo naye mwenye Fathul Qadir akasema, ambaye mwenyewe ni Muhammad bin Ali bin Muhammad Ash-Shawkani, katika juzuu ya 5 ukurasa wa 294, katika neno hili akasema, watilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun, ay fima yajibu alayhim at-tafkir, kwa mambo ambayo ni wajibu kwao kufikiria. Watakapofikiria, liyatta'idhu, ili wapate mawaidha, bilmawaidh wayuzajiru, na waweze kukemea, fihi, ndani yake vile vile tawbih, kuna makemeo, wa takri', na kuna msisimuko. Ukisoma hii aya unapata msisimuko, isipokuwa uwe hukutia akilini ya soma na huna habari. Pengine umekuja badala ya kusikiliza darasa ukaamua kulala, hutofaidika. Ni kama yule bwana mmoja aliyekwenda darasani akamwambia shekhe, mimi katika darasa yako sikia raha sana. Sikia raha vipi? Ukianza mimi huanza kupata usingizi. Akamwambia basi ikiwa ni hivyo usikie raha, tafadhali ukienda darasa ikiwa haja kulala ondoka, usinikalie karibu na kulale kando kule. Kwa hivyo anafaidika mtu ambaye atakaa kwa makini aisikilize Qur'an, atatoa nini? Faida. Hatutaendelea sana, japo kwa yapo yaliyobakia tumalizie haya. Na kumesemwa vile vile mwenye Kanzu Thamin fi tafsiri Ibn Uthaymeen asema, thumma akhbara Allah ta'ala, kisha akaeleza Mwenyezi Mungu aliyetukuka.
Annahu yadribu linnasi al-amthala, kwa yeye wapigia watu mifano, wa yuwaddihu liibadihi, na kuwafafanulia waja wake, fi kitabihi, katika kitabu chake, alhalal walharam. Kwa hivyo unapigiwa mifano kubainishiwa mambo, hata kubainishiwa halali na haramu, ambalo lafaa kufanya na ambalo lafaa uache. Liajli an yatafakkaru fi ayatihi, kwa ajili ili waje kufikiria katika aya zake Mwenyezi Mungu. Wakija kufikiria, wanadamu watakuja fanya mambo ambayo ni mazuri. Akasema fa inna tafkira, hakika huku kufikiria, na ni kweli kaa ukijua, fa inna tafkira, hakika huku kufikiria, fiha, katika kufikiria hizo aya na mifano, yaftahu lilabdi, kumfungulia mja khazaina alilmi, khazina za elimu. Usiwe mtu wa kuangalia tu, angalia na uobserve, yani uwe na jicho la busara katika kuangalia. Soma na uifikirie aya. Ukisoma mara moja mara mbili na ukamakinika ukaangalia maana yake, utaona faida, kwa sababu hapo kuna hazina ya elimu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfungulia mwenye kufikiria. Kwake yeye njia tofauti za kheri. Ukishapata elimu na kumfikiria Mwenyezi Mungu, njia za kheri zinafunguka sana. Vile vile huja ikakufafanukia wewe kuzijua njia za shari, na ikawa kuna urahisi wa kuziepuka. Na vile vile kwake yeye huyo mwenye kuzifikiria hizo aya zinamletea mahasinul akhlaq wa makarimul akhlaq, tabia njema. Wala zipo pengine tabia njema ni katika Qur'an. Tosheka na aya moja, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe mtume yuko katika tabia njema kabisa. Watafuta nani umwige? Wazitafuta wapi tabia? Hazipo pengine, ziko kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo ukaona zimetajwa, kwanza katajwa yeye mtume, kisha ukaletewa habari za Luqman namna anavyomuhusia mwanawe. Kwa hivyo liqaumi yatafakkarun au la'allahum yatafakkarun, huenda wao wakafikiria, kwa sababu katika kufikiri kuna elimu, kuna kujua mambo mazuri, kuna kupungua, kuna tabia njema, kuna kuepuka maovu na mengi ambayo hupatikana. Tuisomeni Qur'ani tuweze kuyapata haya ambayo tumeyaona, tuweze kupata uchaji Mungu, tuweze kuleta maendeleo katika jamii zetu, tuweze kuleta fikra za manufaa ili tufaidike na Qur'ani. Kwa hivyo tukomeni hapa kwa maudhui hii ya leo, kilio cha mimbari ya Mtume. Ikiwa kuna swali